Maudhui ambayo nimeichagua ina jina la vita vya utamaduni. Vita vya utamaduni. Kwa nini Uislamu upigwe vita? Ni swali la kujiuliza. Kwa nini? Muislamu hapigwi vita kwa sababu ya jina lake, anaitwa Muhammad, Abdallah, anaitwa Aisha, anaitwa Fatma. Muislamu hapigwi vita kwa sababu kavaa kanzu na baragashia, ndevu ndefu, ana kanzu fupi, anabeba tasbihi, anavaa niqabu. Muislamu hapigwi vita kwa vitu hivyo. Lakini unapoamua kwamba utamaduni wangu uwe wa Kiislamu, niishi Kiislamu, uchumi wangu uwe wa Kiislamu, niilee familia yangu Kiislamu, ufahamu wangu uwe wa Kiislamu, tuwe na shule za Kiislamu, hapo ni lazima upigwe vita, kwa sababu unatengeneza utamaduni, unatengeneza kitu kinachoitwa identification, utambulisho wako wewe kama Muislamu. Mwaka 1996 mmoja katika waandishi mashuhuri sana duniani, na huyu ni mshauri wa kisiasa wa mambo ya nje wa Marekani, anaitwa Samuel P. Huntington, aliandika kitabu kimoja muhimu sana, kimetafsiriwa katika lugha nyingi. Hicho kitabu kinaitwa The Clash of Civilization, mapambano ya tamaduni. Hichi kitabu kwa mujibu wa maelezo yake yeye na alivyoandika Huntington, ni kwamba anaishauri wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani kuweza kubadilisha sera zake dhidi ya dunia na mtazamo wake kwa dunia, na anawatanabahisha wanasiasa na wenye kutoa maamuzi kwamba vita vinavyokuja, the clash of civilization, ni tamaduni zitakazogongana zenyewe kwa zenyewe. Na akaandika akasema, future wars will be fought not between countries, vita vinavyokuja havitapiganwa baina ya nchi, but between cultures, vitapiganwa baina ya tamaduni ambazo zinatofautiana. Haya maneno, ndugu zangu Waislamu, yana umuhimu mkubwa sana kuelewa vita ambavyo sisi kama umma tunavyo hivi sasa, na ndio sera ya Magharibi. Hawapigani na sisi sio kwa sababu tena za kiuchumi, sababu zimebadilika kabisa, kwamba vita dhidi ya Uislamu ni dhidi ya utamaduni wa Waislamu, ni dhidi ya mafundisho yao, ni dhidi ya Muislamu anayetaka kuishi Kiislamu. Karne 14 zilizopita Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Al-Baqara aya 120. Kamwe hawatoridhika, walan tarda, kamwe hawatoridhika na wewe Muhammad na nyinyi Waislamu, alyahudu wala nasara, si mayahudi wala manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka wahakikishe wewe na wafuasi wako mmeachana na mila ya Kiislamu, mmefuata mila yao, mmeachana na utamaduni wa Kiislamu, mmefuata utamaduni wa Kiyahudi na Kinasara. Hii ni aya ambayo tunaisoma, na ukiangalia wanachuoni walivyo mufassiruna walivyotafsiri hii hatta tattabi'a millatahum, ma maana almilla, subhanallah, wameelezea kwa mapana sana. Almilla ni kuanzia fikra ya mtu, anafikiri vipi, utamaduni wake, analiaje watoto wake, anavaaje mavazi yake, anafanyaje kazi zake, baina ya halali na haramu, ndio mila kwa ujumla wake. Kwa hiyo wametafsiri hivyo kwa maana Mayahudi hawatoridhika, Manasara hawatoridhika kuwaona Waislamu mnayo mila ya Kiislamu. Wataridhika kuwaona mnafanya ibadati sawa, lakini maisha yenu, tamaduni zenu, mila zenu ni sio za Kiislamu. Hapo watakuwa wameridhika, utabaki na dini lako na kila kitu, lakini huna mila ya Kiislamu. Hata tatabia millatahum, mpaka muweze kufuata mila zao.